Kwa siku ya leo ya kihistoria ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kuwa tuko hapa. Mimi kama mkurugenzi wa kampuni hii nimekuwa mkereketwa na mdau mkubwa wa maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga, na niseme imefikia wakati biashara hii tunaifanya haiwi biashara, inageuka kuwa huduma. Lakini kwa sababu Wanatanga wanahitaji, ilikuwa hakuna jinsi, lazima tuifanye. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 5 mwaka 2020 tulisimamisha huduma, lakini vile vile tukaona na mabasi yetu yamekuwa baadhi ni chakavu, tukaona kwanza tuangalie janga la corona, na tulipata maombi mengi sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wadau mbalimbali walitulalamikia, na mimi kwa sababu nimewekeza nchi jirani ya DRC, wakaniambia hapana, umehamisha mabasi yetu. Kwa kweli nilisikiliza kilio chao na nikaona kuna umuhimu sasa hivi wa kuwaletea kile ambacho wamekimisi kwa muda mrefu, kwa sababu mwaka mmoja na nusu mkuu ukikosa huduma ni kama miaka 5 au 10. Basi niseme niliagiza basi mpya, lakini kwa muundo wa kipekee. Siku moja nilikuwa naenda Hong Kong katika shughuli zangu za kibiashara. Sasa nilipopanda ile ndege ya Emirates nikaona vitu tofauti na ndege ambazo nilipanda, ikiwemo Emirates. Nikaona ile ndege wakati usiku, wajua ni masaa 7 pale mpaka 8 kutoka Dubai. Nikaona wakati tumezima taa, tumepata dina pale, ndege imezimwa. Sasa kuangalia kwenye roof naona kama design ya nyota. Nikachukua video pale, nasema hivi haiwezekani kutengeneza basi ikawa kama hii ndege. Nilichofanya niliporudi tu hapa, nikawapigia Wachina, wakasema haiwezekani. Nikamwambia hapana, ni muda mrefu. Naambia bwana, hii piga huu wa Mchina hashindwi. Kwa kweli hatimaye tumefanikiwa na basi zetu hizi tumeleta katika staili hiyo, japo ni gharama kutengeneza kitu kipya, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, basi zetu hizi zina madaraja mawili. Bado nilibakia kwenye muundo wa ndege vile vile. Kwenye ndege kuna watu wako first class na wako business. Nikamwambia kwa nini msifanye madaraja mawili kwenye gari moja? Wanaambia hiyo ngumu. Nikamwambia hapana, kwa Mchina hakuna ngumu, na mimi sinalipa. Hatimaye tulifanikiwa kupata gari moja ambayo baadaye Mheshimiwa mgeni rasmi utaizindua.
Sasa kwa hiyo mimi swala la ushindani halinipi shida. Kitu kikubwa ni kwamba ushindani huwe unalenga kwenye kuongeza viwango, ubora, na yeye anayetakiwa kuwa ananufaika zaidi ni yule abiria anaingia kwenye gari. Akiingia aseme hapa nimepanda, nimeingia kwenye kitu tofauti. Hilo ndio jambo kubwa. Nimependa hili la kwako la ubunifu. Umekwenda umeona pana star roof ile kwenye ndege na umependa uweke. Masuala ya vyoo ndani, nakumbuka alikuja zamani wakina Shabibi na nani kwenye route za Dodoma walishaweka, na wewe umeweka. Na jamani, hili jambo muhimu. Unaingia unasimamisha gari, unasema bwana, hebu nisaidie na tumbo la kuharisha. Haya mambo yamepitwa na wakati jamani. Kwa hiyo hayo mambo ya kusema unaongeza viwango, mimi naamini na wengine pia wataangalia na wao watafanya kwenye magari yao. Siku hizi kuna mambo haya, ukiingia kwenye gari unakuta una wifi, hamna tena kuangalia kama simu ina bando au ina nini, unapatikana saa zote. Kama unataka kumpa mtu location, unamwambia bwana, mimi niko sehemu fulani, unamtumia. Kwa hiyo nitafika hapo baada ya muda gani? Yaani mambo na haya mambo wenzetu wanayafanya kila siku ya Mungu, wanaboresha utoaji wa huduma, na sisi ndio walengwa, sisi abiria. Kwa hiyo nimefurahi kwamba umeyazingatia hayo kwenye usafiri wako, na mimi tunakutakia heri, mimi na viongozi wa mkoa, ili ufanikishe azma yako na wengine kama nilivyosema waige.
Ninasema ninampongeza nikiwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, ikiwa ni mwekezaji mzawa, lakini la pili ikiwa ni mwekezaji anayeenda na mabadiliko kila inayoitwa siku. Kama ulivyotangulia kusema hapo, mapinduzi ya usafirishaji na uboreshaji wa hivi vitendea kazi kwa kiwango kikubwa Tanga unachachiwa na yeye. Niendelee kumuomba uwekezaji huu anaouwekeza aendelee kufikiria, awekeze kutokea hapa hapa Tanga. Kwa hata kama atakuwa na ruti 100, ruti hizo zote ningemuomba zianzie hapa, atoke hapa aende Mwanza, atoke hapa aende Arusha, atoke hapa aende Manyara, aende Dodoma, Dar es Salaam na kwingine kote, lakini zianzie hapa. Ninasema hivyo nikiwa nataka kumkumbusha kama ataweza kufanya hivyo, anaweza akasaidia kuinua uchumi wa eneo letu. Kwa nimuombe alione hilo.
Terminal ikidhi vigezo vipi? Terminal iwe na sehemu ya kujisaidia wanawake na wanaume, yaani wasafirishaji. Iwe na sehemu ambayo mtu akitaka kupata staftahi, kupata maji, kupata chai kidogo anaweza kupata. Iwe na mahali ambapo ofisi ipo, lakini pia iwe mahali ambapo hutozuia barabara au kufunga njia watumiaji wengine wakashindwa kutumia barabara. Lakini la pili, msafirishaji yoyote mwenye terminal lazima aingie dakika 15 kabla kwenye stendi ya mkoa, kabla ya kuondoka. Dakika 15 kabla muda wake wa departure time ya kuondoka, awe ameingia kwenye stendi ya mkoa na awe amelipa malipo yote kwenye stendi ya mkoa. Na wakati atakaporudi mkoani akitoka mkoa mwingine, lazima apitishe abiria wake kwenye stendi ya mkoa. Tumeelewana eh? Aingie kwenye stendi ya mkoa na akitoka atoke stendi ya mkoa na akirudi aingie stendi ya mkoa, alafu ndo aende kwenye terminal yake. Lakini lazima pia awe na sehemu ya kukatia tiketi kwenye stendi ya mkoa. Pale kwenye stendi ya mkoa awe na ofisi ya kukatia nini? Tiketi. Ili mtu akifika pale kwenye stendi ya mkoa akitaka tiketi ya gari husika, usimlazimishe atoke mkoani aje akufuate wewe kwenye terminal. Pale pale kwenye stendi ya mkoa uwe na ofisi yako. Kwa hiyo nikitaka nikija pale nitakata tiketi yangu pale, na nikitaka nitapandia gari pale.